Dokta, naomba kuuliza ni sehemu gani ya mwanaume inayompagawisha zaidi? Mtazamaji, karibu katika channel hii. Kama ndo mara yako ya kwanza unaingia hapa, kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Huyu ni msikilizaji wangu ambaye amenitumia swali na amekuwa akinifuatilia hapa hapa YouTube. Sasa leo nataka nitoe hii siri. Mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake. Naomba nirudie tena. Mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake. Mwanamke anatakiwa afahamu namna gani ya kuweza kuyashughulikia hayo maeneo, namna gani ya kuweza kumwandaa. Nina video maalum ambazo zinaweza zikakuonyesha wewe mwanamke ambaye unataka kujifunza jinsi ya kuweza kumpagawisha mwanaume kiufundi zaidi. Ni moja ya vitu ambavyo ukivifanya kwa ufundi stadi vizuri kabisa vinaweza vikampagawisha mume wako na akakupenda zaidi na akabaki na wewe na kwake ukawa ni chaguo namba 1. Unapojifunza masomo mbalimbali katika chaneli hii, lengo hasa ni wewe uweze kuacha michepuko haraka iwezekanavyo. Hapa ndiyo tiba sahihi ya mahusiano yako. Kama una changamoto yoyote ya ndoa, kama una changamoto yoyote katika tendo la ndoa, hapa ndiyo mahala pake. Hii ndiyo sehemu ambayo inaweza kusaidia wewe mwanamke ambaye unashindwa kutulia na mwanaume mmoja, wewe mwanaume ambaye unashindwa kutulia na mwanamke mmoja, unashindwa kutulia na mke wako, unashindwa kutulia na mume wako. Hii ndiyo sehemu sahihi. Naomba tuwasiliane. Nina video maalum ambazo naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram, zitakusaidia sana katika maandalizi, namna gani ya kuweza kumwandaa mke wako, namna gani ya kuweza kumwandaa mume wako. Gharama hizi video ni shilingi 10,000. Lakini sasa nimesema nataka niweze kutoa hii siri leo. Moja ya sehemu ambayo inaweza ikampagawisha mwanaume ni katika uume wake. Je, ni sehemu gani? Naomba niweze kukuonyesha hapa. Nachukua hii ni size ya nani uume ambao ninao kama mfano hapa ofisini kwangu. Nataka nikuonyeshe ni sehemu gani hasa ambayo huwa inampagawisha mwanaume zaidi. Naomba niweze kukuonyesha. Kama unaweza kuona, huu ni uume. Moja ya sehemu ambayo inaweza ikampagawisha mwanaume ni katika hichi kichwa cha uume wake. Ukijua jinsi ya kuweza kukichezea kichwa cha uume wa mume wako, ukijua namna ya kuweza kukilambalamba, namna ya kuweza kukinyonya kwa ufundi maalum na kwa ustadi maalum, mwanaume atapagawa kwa kiwango kikubwa, na mwanaume anaweza akafika kileleni katika kishindo ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo naomba uhakikishe unafahamu namna gani ya kuweza kulichezea hili eneo, namna gani ya kuweza kuligusa hili eneo ili kuweza kumpagawisha mume wako kwa urahisi zaidi. Naomba nirudie tena, moja ya eneo ambalo unaweza kumpagawisha mume wako ni hili eneo la kichwa cha uume. Fahamu namna gani ya kuweza kulichezea. Sasa hakikisha umepata hizi video zangu, zitakusaidia kwa kiwango kikubwa jinsi ya kuweza kumpagawisha mume wako. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Naomba tuweze kuwasiliana kupitia namba ifuatayo kama utahitaji kuweza kupata hizi video, ujifunze huu ubunifu namna gani ya kuweza kuchezea uume wa mume wako. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Poleni, naona jua kidogo limeingia katika mlango wa ofisini mwangu hapo, lakini naamini ujumbe umeweza kufika vyema kabisa. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Usisahau kusubscribe katika channel hii. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe. Kuna video nyingi zinakuja za mafundisho mbalimbali na kuna masomo mengi pamoja na vipindi vya redio ambayo huwa nafanya vya mahusiano mbalimbali hapa hapa mkoani Mbeya. Naomba kwa wewe ambaye uko mkoani, subscribe kabisa channel hii ili uweze kupata mafundisho mengi ambayo yako hapa. Poleni kwa video, naona jua limevamia kidogo ofisini kwangu hapa. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.